Taarifa ambazo waziri wetu amezitoa Ummy Mwalimu na maelekezo ambayo ameyatoa na kazi ambayo Dr. Magufuli ameifanya kwa vitendo, na wasii wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tufate taratibu na maelekezo ya wataalamu wetu kama mwongozo wa waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu alivyosema. Dar es Salaam hatuna corona, na tunaamini kwa mapenzi na dua ya Mwenyezi Mungu atatuepushia mbali huu ugonjwa, lakini haituondolei umakini na kuzingatia taratibu tulizoelekezwa na viongozi wetu. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunafahamiana, ni vyema tusiwe wabishi tunapoelekezwa kuchukua tahadhari. Tusifanye kama hili jambo ni la Ummy, waziri wa afya, au jambo ni la mtu fulani. Lazima tutambue ya kwamba jambo hili ni muhimu sana kufata taratibu na maelekezo. Kuna tofauti kati ya maneno mawili, kusikiliza na kusikia. Watu wengi wanasikiliza lakini hawasikii. Kusikia ni kufanya kile unachoambiwa baada ya kusikiliza, lakini kusikiliza ni kusikiliza na kuishia kusikiliza. Kwa ni wasii ya kwamba yale maelekezo yote tuliyopewa basi tuyazingatie, ikiwemo pamoja na usafi kabla ya kula, matumizi ya mikono yetu, kusalimiana, kuhagiana, na zaidi ya yote, taarifa yoyote unayoweza kuiona inaweza kuwa sehemu ya kutoa msaada, basi wasiliana kwa wahusika. Moja kubwa ninalotaka kulisema hapa, si jambo jema unapata taarifa au unaona dalili, unachukua simu yako na kuposti kwenye mtandao. Naomba kurudia tena, matumizi haya ya teknolojia tulionayo tusiyatumie kuleta hofu kwa watu. Isifike hatua utumie mtandao wako wa simu, aidha uko Instagram, uko Twitter, uko kwenye group la WhatsApp, ukachukua tu taarifa, nimemwona mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tusitumie matumizi ya mitandao ya kijamii kuleta hofu ya ugonjwa wa corona kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Unapoona dalili, unapopata taarifa, peleka mamlaka husika. Wewe sio mtu wa kutoa taarifa ya ugonjwa, sio daktari. Unaposikia hali ya dalili au unapoona mtu ana dalili, mpeleke kwenye hospitali zetu au toa taarifa kwa wataalamu wetu. Wao ndio wenye mamlaka ya kutoa tamko la tatizo hili. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, asiwepo mtu wa aina yoyote ambaye atatumia mtandao wake kuleta hofu kwenye mkoa wetu, bali tumia mawasiliano rasmi kuwajulisha wahusika hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba sisi hatuna tatizo hilo, na naomba kutumia fursa hii kuwaomba viongozi wote wa dini, madhehebu yote, sisi taifa letu limejengwa kwenye misingi ya kumwamini Mungu. Hebu tuweke mipaka katika ulimwengu wa roho na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu haukanyagi kwenye ardhi ya Tanzania. Wananchi wanapaswa kuiamini serikali yao. Tunajua duniani kuna changamoto ya ugonjwa wa corona, na nyie mashahidi mmeniona, hata mimi binafsi nimekutana na balozi wa China. Waziri wetu wa afya ameshatoa maelekezo. Rais wetu kaonyesha kwa vitendo hata namna ya kusalimiana. Lakini muwe makini pia, kuna watu wengine unaweza kukuta ni wagonjwa, ukimpiga hivi teke anaweza akaenda moja kwa moja. Kwa hiyo staili ya Mheshimiwa Rais ile inabidi ifanywe na watu wenye afya njema. Ukiona kidogo una mtetereko wa afya, salimiana hata kwa mgongo tu, kama lazima mgusane. Sasa ni kwamba serikali inafanya kazi yake katika ngazi ya mkoa na kama taifa tulivyoelekezwa, lakini sisi hatuna sababu ya kuanza kusema sehemu ile ndio ya corona. Hapana. Moja, hatuna mgonjwa, lakini maandalizi yapo na yamefanyika. Angalia hata airport kazi inavyofanyika.
Na wataalamu wetu wanafanya kazi vizuri usiku na mchana. Kwa sisi tunachotaka tu kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuwe makini kufata maelekezo yote tuliyoelekezwa, ikiwa pamoja na kuzingatia usafi na kutoa taarifa kwa hali tunayoweza kuiona inaweza kutilia shaka ya ugonjwa huo. Tumekuwepo na changamoto kubwa kwenye mkoa, najua na sehemu nyingi katika nchi yetu, ya kuwa na wakandarasi wanaoshinda tenda za ujenzi wa miradi mbalimbali, barabara, mito, masoko, na serikali inatenga pesa kwa ajili ya kuhakikisha miradi hii ya wananchi inatekelezwa kwa wakati, lakini matokeo yake miradi haitekelezwi kwa wakati au inatekelezwa kwa mvutano mkubwa kati ya usimamizi wa serikali ya mkoa na wilaya pamoja na wakandarasi. Mtakumbuka mwaka jana tulilazimika baadhi ya wakandarasi kuwakamata mpaka na kuwaweka ndani ili tu kuongeza chachu na msukumo wa kuhakikisha mikataba hii iliyosainiwa na pande mbili inatekelezwa, lakini baadhi yao matokeo yamekuwa tofauti na namna ambavyo tulitegemea. Iko mikataba iliyosainiwa na yako makampuni yameshapewa pesa, lakini tunapokwenda kufuatilia katika utekelezaji wa ule mradi tunakuta miradi inasuasua na hatimaye wananchi wanapata adha na mateso na hakuna mtu wa kuwalipa gharama. Tatumia mfano mmoja tu, Mtong'ombe. Mkataba ukishakwisha kusainiwa na mkandarasi ameshalipwa bilioni 4 point karibia 9, lakini muda wake wa ujenzi mpaka sasa hivi ameshatumia karibia 60%, lakini kazi aliyoifanya haijazidi 6%. Tafasiri yake ni nini? Ya kwamba mkataba unampa uhuru wa kujifanyia mambo mtu anavyotaka. Sasa aidha tuna tatizo katika wataalamu wetu ndani ya mkoa wetu na manispaa zetu wa kutengeneza mikataba, au kuna rushwa inayopita katikati, ama kuna namna yoyote ile ya kuhujumu na kuchelewesha kasi ya maendeleo ya Dr. Magufuli kwa wananchi wake waliomchagua. Kwa sababu ya kigezo cha mkataba, na kila unapokwenda kutoa maelekezo kama kiongozi, wanasema hii ni siasa, huyu mkuu wa mkoa ni kauli tu. Na jambo ambalo linatupa shida mimi na wenzangu ni pale ambapo tunajiuliza, yule aliyesaini mkataba kwa niaba ya serikali mbona hachukui hatua? Kwa nini asubiri mpaka mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa ajitokeze, ahangaike, ahoji maswali, atoe maelekezo, wakati yeye aliyesaini mkataba ndio wajibu wake? Ndugu zangu, nimerejea kuangalia kumbukumbu ya rais wetu Dr. Magufuli kafanya nini kwenye eneo la mikataba katika nchi hii. Ni kwamba moja ya jambo alilolifanya ni kuongeza na kudhibiti kwa kuipitia upya mikataba. Kwa ofisi yangu imeamua kuunda timu ya watu 13 watakaotoka serikalini na idara zake na watakaotoka kwenye private sector. Tunataka mikataba ya maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam sasa iwe wazi kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wananchi wajue Mtong'ombe nani aliyeusaini, mkataba wake ukoje, na kwa nini mjenzi hajengi, na aliyesaini mkataba kwa nini hachukui hatua. Watu wajue barabara hii inajengwa, mbona haikamiliki? Tunaona kuna lori moja liko pale na tunasikia mkandarasi amelipwa pesa, kwa sababu hizi pesa zote ni za wananchi. Iwe ni mradi wa DMDP, na watu wengi wanajidanganya DMDP ni pesa za msaada. Hapana, ni mkopo. Iwe ni fedha kutoka ruzuku, iwe ni fedha kutoka TAMISEMI, iwe ni fedha kutoka kwenye own source ya manispaa. Hii ni pesa zote ni za wananchi walipa kodi, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanayo haki na wajibu wa kujua mwenendo wa mikataba inayoenda kuleta maendeleo ya mkoa wao. Kwa sababu hiyo, nimesema tunaunda timu ya watu 13 na tayari mikataba yote tumeshaagiza imeletwa ofisini kwangu.
Na timu hiyo itaanza kuanzia Jumanne kupitia mkataba mmoja baada ya mwingine ili watushauri kitaalamu nini. Hatuwezi kuwa kila siku tunaenda site. Mtu amekaa ametumia asilimia 60 ya muda wake, lakini kazi yake aliyofanya ni asilimia 6. Afu na pesa ameshalipwa na aliyesaini naye mkataba haongei chochote kile. Sasa Makonda hawezi kuwa kila pahala. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mnafahamu ziko barabara hazipitiki, lakini imeshaona greda. Mnafahamu kuna miradi mingine ya maji ipo. Mnafahamu kuna maeneo mengine ya masoko limesimama, lakini kila mkiuliza hakuna majibu. Ukifuatilia, tukichukua hatua unasikia hiyo ni ya kisiasa. Kwanza unasikia na wengine wakwambia fateni kwa mujibu wa utaratibu wa mkataba. Huu mkataba umetengenezwa kwa maslahi ya kina nani? Kwa la kwanza nimesema hilo, niwaambie wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba tumeamua kutafuta mwarobaini wa kuweka mikataba yote wazi ya ujenzi wa miradi ya maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam, ili pia mpate kuwajua wanaotukwamisha kuendana na kasi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Natamani rais wangu akipita akute pesa aliyoitoa na kazi inayofanyika na muda wake unafanana. Tumeona baadhi ya miradi mingine watu wamepeana miezi 26. Lakini ukifuatilia baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, miradi hiyo inatekelezeka ndani ya miezi mitatu, miezi minne. Kwa nini mpaka rais aje aagize ili watu wafanye kazi, jambo ambalo linawezekana? Manake hii mikataba inatoa fursa kwa wengine kunufaika, waliojificha nyuma pazia na walioko mbele ya kioo wakiendelea kubeba mizigo ya kazi zao. Kwa hiyo hili tunataka mkoa wetu tulimalize ndani ya mwezi wa tatu, tupate ripoti na tutachukua hatua ili tujue kama kuna mikataba ya kuvunjwa, tunataka tuvunje kwa mujibu wa sheria. Na kama kuna upungufu na udhaifu wa wataalamu wetu, basi waongezewe uwezo ili tuwe na mikataba bora zaidi kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu na wananchi wetu.